Maandamano tusiende juu Ruto amesema, tusiende juu Rao amesema. Si mayouth tusikizane tu, Mkenya manze umefinywa. Tunatoka na sio vipindi. Tunatoka tu sisi wote, kama ni kwenda tao, wase tu wakae tao. 3 million people, gava itatumia marisasi ngapi? A lot. Kama ni tear gas, a lot. Kama ni hiyo maji wanamwagia tu, a lot. So we will be so many that the government will not try to misuse the police officers. They'll just, hata mapolisi wenyewe wataona tu, hapa hivi noma.
Hi guys, what's up everybody? Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Faydee Kenya na tuko na Truth Watchdog. Nataka tupige story na yetu tujue 1 2 3 that has been happening. How have you been?
I'm good. I thank God for the gift of life. Tunakasukuma tu easy your design.
Naona hata venye tu mmeunga, we ni kama we unga kwako ijapanda.
Yeah. Ai, unga hata kipanda lazima tupande nayo, kwani kwa nini? Unajua that is our own stable food. Mimi ukiniletea mchele ni kama kubrush meno, so lazima nidish ugali.
Hebu nikuulize, with everything that is happening in our country, wewe personally, maandamano imekuaffect aje?
Maandamano ina affect in the sense that tunacheki wase kama sisi wenye tuko media. Most of the time ama fan wetu ndio wao wana buy stuff. So kama kuna kitu mtu anataka uadvertise, unaadvertisia nani sahi?
Hakuna.
Hakuna job, una get. Then kama hata ni musicians, hakuna venye wataenda tuseme side fulani, unapata hiyo barabara imefungwa. Such things are happening, unapata ina reduce the economy vibrance, which is very bad. So personally mimi haijani affect because I do not really depend on kwenda job. Unajua wase wengi wana depend kwa job, employment.
On a daily wage.
Na kuna wengine job zao zina involve wao kukua huko na staff zao kama hawkers, mama mboga and stuff. So kama Migori, like right now we speak, hakuna job imefunguliwa. So hao ni the kinds of ladies and we, yani women and men that be affected. Machuo unapata pia zinatingwa. So wase wengi sana wako affected in this, and as a result wakikuwa affected, sisi pia tunakuwa affected. Unapata tu yani wewe ni pia mshahara wako umekatwa indirect. Yeah.
Wewe personally, una feel like what is the best solution for everything that is happening?
The best solution is for Kenyans to actually have a constructive conversation amongst themselves, minus politicians, okay? Kama tunaenda, lakini ukipata watu few wanagather because Raila amesema, because Ruto amesema, that's when now we lose it. Because as usual, politicians have been doing this for thousands and thousands of years. Mislead, then cause upheavals, watu wapigane, kukuwa na misunderstandings, then you control them. But it's high time tuseme sasa, you're not going to control me. I'm not a remote to a TV, okay? I'm going to decide, like nikienda maandamano naenda juu ya mtoi wangu, naenda juu ya budangu, naenda juu ya mama. Hivyo sio tu kutoka ati oh, Rao amesema. Rao amesema nini? Rao wako pale ndio. Ye mwenyewe atembei. Bro, unakanyaga chini. Tear gas ikitoka vrrr, hata kidogo ukanyagwe. Bado unakimbizana na gari ya mwenyewe. Ile gari ikipigwa risasi ni kama mtu kupiga na njugu kwa uso.
Kuna bullet
Wewe na ukipigwa risasi unapasuka. So ukiangalia hizo nini statistics, manze sio real, una get? Then unapata Kenya pia tuna mapolisi, mapolisi hayuko free. Sijui kama mnajua hivyo. Officers are not free. Una get? Any officer akijaribu kureason upright ama a question ile command amepewa, anachujwa. Na unachujwa kiufala sana, yani kimadharau I would say, yeah? Unachujwa, unaenda home kuwa raia. Na labda huyu jamaa sio rahisi sana. By the way, that is one of the job of zenye it's not rahisi ku change. Una get? So they are not free. Like example I'll give South Africa. President anaweza sema no riots in the country. President amesema. Lakini sasa polisi pia wako na nini yao, wako na leadership yao. Una get? Polisi pia watakaa chini waangalie, nyewe pia me I'm suffering from this. I'm being affected as a parent. Hii maandamano inafaa. Si kitu tutadu, tuta protect property ya wasee. Okay? Hatutawapiga but tutai protect na hata tutawa protect against themselves because ukicheki ndio msee akuwe president, wasee wenye wanaenda maandamano, of course almost an equal number iko against hiyo maandamano yenyu. Unaget? So ndio hawa watu wasipigane. Gava inafaa iache polisi iwork on its own independently, sio kuita IG, we unajua kazi nilikuweka hapo na purpose, ama utafanya utapiga somersault hapo, utarudi raia uingie church yenyu kuwe pastor.
No. IG anafaa kuwa na function independently. Yes, they will come on media protecting their jobs. Ati nobody tells me what to do, wakiwa na mauchungu hapo na maukali, but the truth everybody knows. Okay, maybe the raia, they do not know, but if you've been in the government system, you know. IG akifinywa, wewe unafikiria police sergeant ako huko chini AP atafanywa nini? Si anafinywa zaidi, then yeye ndiye anatumwa huko. So unapata hiyo freedom ya police inafaa kuwa increased, wanafaa kupatiwa more mandate, alafu wapatiwe pia mse mwenye ako na sound mind. Sio mse ali fail class 8, alafu ukora ukora akaingia pale akakuwa promoted ukora ukora, yeye ndiye ako hapo juu sasa. Ule mse atawasumbua, ule atawasumbua. But we need people with sound mind, people who know that actually this is a service. Service ni kama church, kama pastor ule sasa, real Pastor T, big up on yourself. Unaget? Unajitolea, uangalii pesa, uangalii shortcuts, unajitolea. So that is what we are lacking as a country.
Now, kuna hii story imekuwa imeendelea, like the farm ya Uhuru Kenyatta imekuwa attacked. And I was watching a video, nikaona ulikuwa huko. Hebu tueleze what's really happening.
This is political war and some kind of, I would call it superiority complex, for the lack of better words, from the existing government. Superiority complex ni ile kujiona unaweza do, and you can even go to an extent of trying to prove that, like who has the muscles now, which is a wrong thing. So it's real, it happened. I was there as early as 6 and haikukuwa inakaa like ni kitu serious, because unajua ukipata watchman ametulia tu, watu wanaingia, so unaweza fikiria ni workers, but they were not workers, walikuwa na mapanga. Alafu funny thing ni panga mpya na hata haijanolewa. Unajua huwezi nunua panga hivyo ukatumie, lazima uinoe. So hizo panga zilikuwa zijanolewa, which means Yeah, brand new pangas.
Kubland kabisa.
Unaget? Hata hizo mashini zenye walikuwa wanatumia ni few sana zilikuwa zimetumia.
Yeah, power saw.
Yes, hizo za kukata miti. Zingine zilikuwa mpya. Unaget? Then funny thing, hasa walikaa mpaka na mabati. Sikudanganyi, mabati mpya.
Ya kufanya nini?
So walikuwa wanajenga tukeja.
Wakae ama keja ilikuwa ya kufanya nini?
Eh?
Keja ilikuwa ya kazi gani?
I think they were trying to grab the land, but I don't think also it's haikukuwa kugrab, it was to send a message like we can take your lands now. Unajua kuna venye mtu anaweza kama akwambie naweza fanya hii kitu, lakini si ati anafanya now, but amekuonyesha anaweza fanya. Exactly. Because ama boys hakuna mse walikata, hakuna, I mean, hakuna mse waliharm, zero. I can tell you for free. Kama kuna mtu anaweza sema ati aliumia, ati hawa sasa walikuja na mapanga wakatakata, hiyo nayo inaweza defend hata kwa koti. Nobody was hurt. The only thing that was hurt was the property. Okay? Because for one, hizi media zote unaona au information yote wanaleta ni information ya along the roadside. Nobody was in there to like take all these videos. Unfortunately, mi nikiupload videos wasana kwa garaka wanaenda wanatoa watermark, wanaweka video ni kama ni zao. And I also saw it in a very big media. Nikacheka tu nikasema ni watu wanatafuta unga.
Hata mimi niliona.
Watu wanatafuta Watu wanatafuta unga ni sawa tu, but at the end of the day God knows who did what and who did not do what.
Ni kubaya, ni kubaya.
So kulikuwa kubaya sana in the morning, hizo morning hours. Manze wasa walikuwa wanabeba makondo. Unajua hizo makondo? Hizo kondoo kulingana na venye niliziona, hizo vitu zilikuwa more than 3, I think 10,000 huko. Hizo vitu zinakaa white white from far, unaona ni tu mushroom.
Zilikuwa zinakula ama zimekuwa zimefungiwa place?
Ziko na cages tofauti. Unapata hapa ni kama ina hold, tuseme hiyo kitu ni big, tuseme kama 500 600, alafu tena 600 600 hivyo, alafu ziko, nakwambia ile land ni vast. Unaangalia hivi uone mwisho, sijui kuna Kilimambogo huko ama something of sort.
Kilimambogo.
Ni yako kamlima, si ndio? Hiyo shamba inaenda huko bana, hauoni mwisho. Ukiangalia side nyingine sasa opposite pia huoni mwisho, unaona inakutana na mawingu, una get? So it's so huge. Then mpaka bado kuna wild animals, wasa walishika maswara. Now the bitter part of it is unajua kama, okay, nimekuambia mimi ni mse cultural sana. Ukitaka mnyama lazima umchinje, ndio sasa you cut into pieces. Hasa wako anadu hivyo, hasa alikuwa anachinja hiyo kitu ikiwa live bwana. Shika hivi mguu anaikata, anaenda na mguu anaachanisha mnyama ina unaget? Mwenye anataka kichwa anakuja anakata kichwa, bado tu mguu tunafanya hivi. So that is something I learned, like, ah, hii nani worse. Unaona picha kaa hizo huwezi weka media because they will just attract a strike, and yet I want to pass out the information. So kuna wenye walichinja hapo makondoo, kuna wenye walichinja maswara, Kuna wenye yani tu walikuwa tu wanafanya kitu anataka, but mostly ilikuwa kuiba. Hapo kulikuwa na mechanics wakali. I saw these boys nikasema, manzee, hawa wasingekuwa wamepewa job. These are the kind of people we need. But now they are using their skills and knowledge to steal rather. Unaget? Pale kulikuwa na working tractor, I can tell you. Bigi sana. Hiyo kitu in less than 30 minutes ilikuwa shell. Na hiyo shell ni zile machuma zizi bebwa na mkono. So unajua tractor iko na machuma bigi bigi mzito na mataya pia. Hizo ndio zilibaki. Lakini mafuta, everything, it was clean, taken out. Not kuvuta, kuvunja, kufungua.
Pole pole.
Pole pole, and they took their time. There was no officer, there was no police. I tried to call 911. Aki, like, we watu wanaiba huku na niko huko ndani. Hawa watu sijui nani ni kama walijua hawafai kushika simu. Aka simu kanalia, akashikwi, kanalia, kashikwi, kanalia, kashikwi, kana. So me, I was just looking and they were divided in groups. Kulikuwa na supervisors, kulikuwa na spies, alafu sasa kulikuwa na hawa doers. Sasa hawa doers ndio maboys tu hivi hivi. Eh bro, niekelee kondoo, unamshikia kondoo unamwekelea. Shikia yeah, nilikuwa nawekea because you know uko hapa, ushaona watu wengine wa media wamepigwa mawe, wametoka mbio. So lazima ucooperate in order for you to get this information.
Now, who was attacking the media? Is it the same people wenye walikuwa wanaiba?
Yeah, the same people, because the spies kazi yao ilikuwa kukaa kwa barabara, then watch who is coming with cameras and taking some videos, because at the end of the day this thing was supposed to be done in the dark, done in the dark and gone. But unajua wasa wakishajua president fulani, wasa wanaweza ingia wachukue, mzee hata ataenda achote tu mchanga arudi nayo, unaget?
Wanapigiana simu.
So that is exactly what was happening on the ground, and it was serious, very in the morning, very serious. Ng'oa mabati. Kuna watu walitoka na thousands of mabati, I can tell you for free. Hizo vitu zote ziliachwa ndethe, hakuna yenye iliachwa na mabati. Zote zilichukuliwa. Wakaenda pia wakakata matank. Kuna hizo tangi zenye zilikuwa zina supply maji huko.
Maji.
Yes, both the trees and of course the animals, zote zilikatwa. Walikuwa wanakata tu hizo machuma, wanachukua machuma za kwenda kuuza makore. Makore ni, what do you call it? Scrap metals.
Scrap, yeah.
Yes, walikuwa wanachukua hizo mpaka hizo mafeeders za nini, feeders za masheep. Chukua drinkers zote. They were taking everything that they can. Kama unaweza beba, chukua. It was that. Na hakuna msi anakuuliza, by the way. Hakuna. So they started becoming suspicious when they realized that pali ya mabati sisimami kuchukua mabati, pali ya sheep sisimami kuchukua sheep, pali ya kuchukua feeders sichukui, pali ya chakula ya ng'ombe sichukui, niko tu. So wakaanza kurealize, na unaona simu yangu ilikuwa nje. Sasa ndio ikabidi pia niingie kwa kondoo, nishike kondoo, nijifanye kondoo yangu imekataa kutembea. And that kondoo was very cooperative, by the way. Ilikuwa najua tuko kazi, ilikuwa imekataa kutembea mpaka naibembeleza tusonge. Kondoo na sasa zile naibembeleza nakula nyasi, inakataa kusonga. So it gave me a chance to take videos. I even went on YouTube live, nikaambiwa, say cheki, nimejishindia kondoo. Na zilikuwa mingi, zilikuwa mingi. Alafu these things, I can tell you, if Uhuru can speak about this actually, or the farm manager ata confirm kitu tunasema, 99% ya hizo kondoo wote walikuwa na mimba wote, na hakuna hata mwanaume mmoja alipata kondoo wa kiume. Unajua ni kwa nini? Hizo kondoo huwezi zipatia ndume. Hiyo kondoo moja anatoka 35 to 40,000. So hizi kondoo ni za insemination ku make sure that the pregnancy takes place. Zilikuwa na mark ya yellow na red, meaning that actually they've been vaccinated or something. So ndio maana zilikuwa zinakimbia, kondoo zinaanguka, ina hema, ina hema, unacheki from the sijui the opening, unaona ni kama ina push nyuma. Hawa ni watoi wote, ulikuwa unashika unasikia huu kondoo ako na mtoi. Hata kondoo yenye mimi niliacha nilipea maboys wakitaka kuchoose in between my phone or my phone plus my kondoo, because walikuwa wanafanya hivi, wanaogopa kwenda, wanachoka kwenda huko mbali kuchukua kondoo. So wanakuja hapa karibu, ukikuja tu na kondoo yako wanakungojea hapa, wanakukujia.
Anachukua.
Msee anatoa panga, man. So, bro, cheki we, mimi ni chukua bana, chukua tu, acha nikatafuta ingi. So they were also stealing from each other. So that's why I'm telling you, the organized group ilienda mapema. Hiyo ilimaliza job yao na wakaenda. But now the rest of the people who are coming in, confused fellas. Kila mtu anataka kuiba, kila mtu anataka yani kila mtu anataka yote. Ni kama anataka atoke na hizo kondoo, ni kama hii ni Masai analea zote, which was impossible. Hizi kondoo zilikuwa mzito. Mazee zimekuwa fit. Then pia kulikuwa na hizo Silage. So unajua silage ni ile food ya ng'ombe inakuwa vizuri. Manze, high end feed iliwestika vibaya mpaka nikasikia mbaya. Mi ni mkulima naturally. So when I saw this, I was like, no, this is wrong and it cannot be justified with the sijui dynasty or nonsense of sort. No, this is wrong. So hizo food zilikuwa zimekuwa covered na polythene papers. Maboys walikuwa wanatoa hizo ma polythene papers wakauze. Hiyo food inaachwa open hivi. Alafu bado ujua wanakanyaga na viatu. Na ukiangalia pale walikuwa wamevunja kuingilia, next ndio gate. Okay? So hii gate iko na maji hapo, wameka kadip hapo, which means gari ama watu wote, you must dip in before uende you have interaction na hao wanyama for safety purposes and health.
Nyama, yeah.
Lakini wasee walipitia kando. Then what's enough, wanapanda kwa food, wanakanyaga na miguu. Hiyo iliniuma mimi. Okay? So I just looked at it, I just recorded, because that is the end of the day, that is what you're supposed to do as a journalist. You're there to report, not to tell them to stop or to feel bad. Hainaga my feelings. So, but I felt bad so much. Hata hiyo kondoo nilikuwa nasema ikiweza kutembea nitaileta North Islands gate. Niwaambie ni aje vitu zenyewe zimeibwa. I have tried to salvage this one. And I hope actually Uhuru can see that. I just wanted to give out that kondoo because iko na ball na iko na watu wawili. Mimi ni mkulima, I can tell you for free, I knew these are babies. Na ni zote. Kulikuwa na ndogo ndogo, yes. Zile sasa unaona kama kuku ni kama after one year you're supposed to replace. So you do not wait for the one year to end ndio replace kuku. Lazima ukuwe na wale majunia wenye wakati una get rid of this, hawa wana take over hivyo. So kulikuwa na hao wenye wana take over, but all females. Hao wengine wote wa bigi, they are all pregnant. But wasao kujali, wanachinja tu.
Now, do you feel like the police failed?
Big, big time. Big time. And I don't think the police failed. I think somebody, like I keep on saying, the police should be free. Unaona hii arm ya security haifai kuwa controlled politically. In fact, mi ningeulizwa ningesema any person who stands up to be a president lazima akuwe amekuwa jeshi ama alikuwa polisi. Ndio hiyo place isiwahi guzwa. So that actually the police, the IG, they can make their own independent decisions. But it is not happening. So napata politics ina threaten mapolisi, inawascare, ina control mishahara zao, inawavuta. So unapata ni watu wa kutumiwa tu. This specific place is supposed to be like free completely without interference. But kama waliambiwa watoke, watatoka. Unaona hata polisi mmoja akisimama hapa hii area code yote, wasa watajiuliza sana, huyu msee ako hapa nini? So before utake kuzusha, utafikiria sana. Lakini hakukuwa na polisi, kulikuwa na yani an armed watchman pale, confused with no backup. So I am sure calls were made, like, hey, ni aje watu wanaiba, we need to do something, but nothing was done at all.
Now, our people wameenda into an extent ya ku attack the other land in
I've heard that actually they'll be doing so. But this is why I usually say leaders, you need to be very careful whatever you put out there on media, because there are some leaders who have been recorded on media saying that we will take, we will reclaim, we will go for.
the land.
I'm trying to think if now these people whom you're threatening, you're going for their property, what if they start organizing other goons to protect the same property? Let me tell you, unacheki mayouth wako huku nje, mayouth wako njaa, mayouth wako stressed. There is a lot of depression cases huku. Mtu akisikia nda kupatia thao, we kazi yako ni kusimama hapa. Mtu anakuja, chinja. They will do. Likewise, hao wenye wanaambiwa endeni mkachafue. Hiyo ndio form inaitwaga hivyo. Mchafue tu. So kuchafua ni kuharibu vitu za msee na muondokee. Wataenda wachafue. So imagine if these two gangs come together. Wapatane, wanafaa kuattack, hawa wanasema huwezi attack. Watu wote watachinjana. At the end of the day hakuna mtoto wa tajiri hapo. Hakuna mtu ya politician. So it's sad. It's very sad, yeah? But it is what is happening. It is what it is.
Wow. A message maybe to Ruto with everything that is happening?
I think he's the big man now. Mi kama ningeambiwa enda uongee in between these guys, ningejinyenyekea nimwambie, for one, wewe ulikuwa msee wa Mungu. Maybe power inakuja mtu anasahau. Una get? You being God chosen and people chosen, because we have no proof of the server that actually votes were stolen.
We don't have. Okay? So we need to respect him as the president and address him as the president. So mi ningesema tu kitu moja to the president, like really, you might have disagreement with the former government or with the opposition, but the people who are suffering is your people. It's your country. Tunajichimbia makaburi, tunajizika, tukifikiria it's all about. Imagine if all Kenyans were not there and then it is just politicians.
Wangepigana tu wenyewe.
Hata wangepigana wangekuwa naombana. Oh bro, unajua niko na, by then niko na 10 billion. Wewe uko na ngapi? 15 billion. Tufanyie nini? Hakuna. Because people is money. People is economy. So if you continue pressing your economy, there will be extremely rich people meaninglessly.
And extremely, extremely poor people.
Unaona? So at the end of the day, it's not about Raila, it's not about Ruto. That's why I keep on reminding people, like, wewe unaenda kupigania Ruto, Ruto hakujui man. Unaenda kupigania Raila, Raila hata hakutambui, hata akikutambua ni wewe kijana. Wewe uko tibi. Ruto pale kijana kula mahindi. Man cannot live on mahindi alone, una get?
Yeah.
So these politicians and the president himself, they just need to reconsider, like, nyinyi mmesha make, muna karibu. How long before it hits back? Because that's how nature works. Una get?
Yeah.
Leo we ni president umeattack mwenzako. Kesho si president, mwenye alikuwa ingia president mbeshte ule mwenye uliattack and organize attack against you. So we are not developing in any way. You just have to hold on to something for a very short time. And that's why I keep on asking, mbona hata tununue shamba in the first place? Why should we buy land? Ni nani ashailipa pale atazikwa?
No.
So unaendanga tu unazikwa. Unazikwa, unalipa services za kuzikwa. But land huwezi. So we are not even supposed to be having ati hizi maland big big, they belong to the first family. Hizi zingine zikaenda kwa the second family. Hizi zingine ziko hapa. We are not supposed to be doing this. Anaye sasa tuseme mi land hapa iko hapa na kama nairembesha na ikafiti, then nakuuzia hiyo services yenye nimeweka hapo, sio hiyo shamba. Everybody is supposed to have a portion. This is our country. And trust me, nimetembea hii Kenya. Kenya tunatumia kaland kadogo sana. The rest of the area imeachwa is wasteland, what we call wasteland. Na ukienda Wamio kwanza kufanya project huko, gaveta kufuata huko ianze kusumbua. Unaget? So I think everybody does, you don't need to own a land. We all leave this land behind. We all leave this money behind. So we work, yes. We make sure we develop our economy. But at the end of the day, we be considerate. Hatuwezi kuwa wote number one kwa class moja.
Yeah, sure.
Yeah, so president needs to calm down. Yeye ni mtu wa Mungu, akuje kwanza, aende huko kwa Raila kule fish, amwambie piga magoti niombee wewe, alafu tuzungumze. What sort is the issues? Because at the end of the day, Mkale anaumwa njaa. Msapere, Mluya kwanza wanakufa njaa.
All of us.
Yeah, so waache kutuumiza in the name of proving who is who. It doesn't matter. Hata ukipewa hiyo kitu usipewe, mimi nitakula aje?
Yeah. A message to Raila maybe tukimalizia.
Ai, baba, yeah man, big man.
Are you Azimio supporter?
Nah. I'm a Rasta.
Who do you support?
I support you. I support me. We support each other. We grow together.
Wewe ni mrasta?
Mimi ni Mrasta. I support Ruto. I support Raila. I support Wajackoyah. But I voted for Wajackoyah because he was trying to sanitize the herb. Yes, man.
A message to Raila.
Raila Odinga, mheshimiwa kiongozi, baba. With all due respect, you've done so much for this country, and there can never be any in your time relevant politician without you being present. So you already are a leader, whether umeshika kiti ya president or not. Hakuna relevance ya Ruto kama Raila yuko.
Kweli.
Hiyo ndio ukweli. So you already have a position in our hearts, you have a position in this country, no matter what happens. So please, just focus and consider your people. Nyi mnapigana na masava, mambo na masava, maybe bei ya unga, lakini uko na shamba kubwa mzee, tunajua unga kwako inatoka kwa shamba yako, uko na kisiagi yako, acha kutubeba ufala, okay? Si ndio tunanunua unga kwa kisiagi. So with all that said, just consider us. I know uko na simu za hawa watu, call them. Kama hawezi jaribu tumia church, kama church huwezi tumia koti. Yeah? Na tukienda maandamano basi tuambie tuende maandamano safe. Yenye si ati uko kwa gari Si ndio natembeza hapa Kagori sasa kilio uko ndani ya gari. Natembea tembea huko nje tukinyambia watu tukijaribu ku please just try to find a way, yeah? You can. Amekuwa hapo. So I know he knows the solution. Yep.
Thank you for watching. See you in the next one. Bye.